Marekani imewapa tahadhari raia wake dhidi ya uwezekano wa ghasia wanazoweza kuelekezewa katika nchi za kigeni kufuatia mauaji ya kiongozi wa Al-Qaeda Ayman al-Zawahiri. Kifo chake kinaweza kuwafanya wafuasi wa Al-Qaeda au makundi mengine yenye uhusiano nalo kuyalenga maeneo ya Marekani na wafanyakazi wake, ilisema taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Zawahiri aliuawa katika shambulio la drone katika mji mkuu wa Afghanistan Kabul Jumapili iliyopita. Alikuwa amesaidia kupanga mashambulio ya 9/11 mwaka 2001 nchini Marekani ambapo watu wapatao 3,000 walipoteza maisha. Ayman al-Zawahiri aliyekuwa na umri wa miaka 71, daktari wa Misri, alichukua uongozi wa Al-Qaeda baada ya kifo cha Osama bin Laden mwaka 2011. Mauaji yake yalithibitishwa Jumatatu na raia wa Marekani Joe Biden, ambaye alisema kuwa Zawahiri alikuwa amepanga msururu wa mauaji na hasia dhidi ya raia wa Marekani. Rais Joe Biden alisema kuwa kifo cha Zawahiri kitawafariji waathiriwa wa mashambulio ya mwaka 2001 ambapo washambuliaji waligonga ndege za wasafiri katika majengo maarufu katika mji wa New York na Washington DC, yakiwemo majengo maarufu ya ghorofa Manhattan. Bwana Joe Biden alisema kuwa Zawahiri pia alipanga mashambulio ya 1998 dhidi ya ubalozi wa Marekani nchini Kenya na Tanzania ambapo watu 223 waliuawa pia. Hii ni Nia Media tena na tena. Endelea kufuatilia habari zetu za ndani na nje, bila kusahau follow, comment, kushare na kulike vile vile katika peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter.